Tambua uko na mwenza wako, yani uko na ndugu yetu kutoka, labda ukimtambulisha Watanzania wengine watapata nafasi ya kujua kwamba tuko pia na institution nyingine sio kubwa, lakini sio ya Roma, lakini mwakilishi wetu wa Roma. Naomba mtambulishe, labda wapate kumtambua.
Asante sana mwenyekiti na wenye viti na katibu, uongozi wote wa diaspora zetu mbalimbali zilizokuwepo hapa Italia. Naona Roma ipo, Napoli ipo, Genova ipo, Ascoli ndio sioni, lakini naamini nao pia watakuwa wamewakilishwa. Mimi nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia leo kuwepo katika jambo kubwa hili kusindikiza wenzetu, ndugu yetu Lumumba Omar Simba ambaye ni kijana kwa sababu amezaliwa mwaka 65. Ni naweza kusema mkubwa wangu kwa miaka takriban 4-5, ambaye tumekuja leo kumsindikiza baada ya Mwenyezi Mungu kumhitaji, na tunamsindikiza kupeleka nyumbani Tanzania kama wazee wake na ndugu zake walivyokuwa wanataka. Na sisi kwa upande wetu fanya hilo kulifanikisha. Lakini niwashukuru sana wanajumuiya, huu ndio Tanzania na huu ndio umoja. Nitamtambulisha kwa sika mwingine, lakini kwanza naomba nitumie fursa hii na mimi kuwashukuru sana kwa umoja wenu. Huu ndio Tanzania, huu ndio uzalendo, na hii ndio alama ya nchi yetu, ndio fahari ya nchi yetu. Mimi naona fahari leo kusema ni balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu nimejumuika na Watanzania wenzangu. Kwa hiyo na mimi nakushukuru ninyi hivyo hivyo, sio nyie tu mnatushukuru sisi, lakini na mimi pia pamoja na timu yangu nilokuja nayo kutoka balozini, yupo ndugu Nembuka, yupo ndugu Tarimo, yupo ndugu Bakari. Wewe mwenyekiti, leo tunakuacha kwenye mwenyekiti wako, lakini na sisi tunakushukuruni nyinyi kwa kuonesha uzalendo wenu, upendo wenu, mashirikiano yenu, uhuru na umoja wenu, kuungana mkono kumsindikiza ndugu zetu. Tungeona haya na aibu kubwa sana leo wangekuja ndugu zetu kama huyu rafiki yake Mtaliana peke yake, sisi wa Tanzania tusingekuwepo. Hata yeye huyu Mtaliana angetushangaa sisi wa Tanzania, angetushangaa sana. Lakini mimi nashukuru kwa wingi wenu kuja. Lakini pamoja nami leo niko na mtu mzito sana, mwambata wetu wa jeshi, Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, anaitwa Brigadier General Bright Msuya ambaye ni huyu hapa. Kwa hiyo mwenyekiti, kwa ruhusa yako, kwa sababu hii ni hafla yako, naomba na yeye dakika chache asalimie, naomba sana.
Acha.
Karibu.
Asalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi labda nisiseme mengi kwa sababu mengi amesema balozi, lakini kuna kitu kizuri kama kumpeleka ndugu nyumbani. Kwa mujibu wa mila zetu na tamaduni zetu, wanapotangulia basi hili jambo mlilolifanya ni jambo kubwa sana, na kwa kweli inahitajika kudumishwa. Kama tunavyosema, tunapokuwa katika nchi za ugenini kama hivi, umoja ni
Basi nadhani wenye viti wenzangu, wenye viti wenza, makatibu wenza, mtapata nafasi ya kusema mawili matatu kiwandani. Sasa nimeambiwa utaratibu ni kwamba wale wanaotaka kwenda wanaomswalia marehemu wetu basi waende kupata udhu ndani, na mtu atawaongoza kule, alafu kutoka hapa baada kama dakika 6-7 wote tutakusanyika pale ndani kwa ajili ya shughuli ya kumswalia marehemu. Asanteni sana kwa wale wanaotaka udhu, basi kuna sehemu ya kunawa mikono.